Tumeona ile barabara ilivyo, halafu tumeona viazi vinakaribia kukomaa. Tafsiri yake kwamba viazi vikikomaa inahitaji magari yaingie. Hivi yataingia na barabara ile? Na kama bajeti ya maintenance haipo, tafsiri yake ile barabara wananchi watalazimika kusubiri mpaka viazi mwezi wa 5 wa 6, ambao viazi kama Sangita vinakuwa vimeshaanza kuota, vimeshakosa ubora. Kwa halmashauri tutakosa mapato.
Hii ni News Update Media, naye kuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoani Njombe. Baraza la Madiwani Halmashauri ya Mji Njombe limeitaka wakala ya barabara za mijini na vijijini TARURA kufanya marekebisho ya barabara zilizopo katika halmashauri hiyo ambazo zipo katika maeneo ya uzalishaji wa mazao ya kibiashara ili kuwezesha kupitika msimu huu wa mvua. Hayo yamejiri katika kikao cha robo ya pili ya baraza la madiwani kilichofanyika Januari 31 mwaka huu katika ukumbi wa halmashauri ya mji Njombe, kilicholenga kujadili mafanikio na changamoto mbalimbali zinazowakumba wananchi.
Pia watu wa TARURA kama ambavyo hata jana niliagiza, kwa kipindi hiki inawezekana kweli mkawa hamna budget kubwa, lakini mjaribu kupitia kwenye barabara zetu huko, zingine zinakatika, mkaona alternative hata kuzuia kidogo, ku rescue situation watu wapite na hivi, basi mkiweza kwenda vizuri. Kuna mchango umetolewa hapa kwamba ikibidi muwe pengine na kifungu cha dharura kwa ajili ya barabara zetu. Mnapoenda kwenye budget sasa, hebu mtoke na hilo wazo. Pia kuna ushauri umetolewa hapa juu ya watu wa
Kwenye eneo hili barabara, hasa kwenye halmashauri hii tuna barabara za kimkakati. Tunayo barabara kimkakati ya Mzengerendete, Mfereke, Utalingolo, Ihalula, Kisilo, Lugenge hadi Bihari. Tunayo barabara ya kimkakati nyingine ya Kitulila, Matola, Mbega, Makowo hadi Mwamongolo. Tunayo barabara na magari mengi msimu karibia wote. Kwa mfano tumeenda juzi hapa Utalingolo, tumeona ile barabara ilivyo, halafu tumeona viazi vinakaribia kukomaa. Tafsiri yake kwamba viazi vikikomaa inahitaji magari yaingie. Hivi yataingia na barabara ile? Na kama bajeti ya maintenance haipo, tafsiri yake ile barabara wananchi watalazimika kusubiri mpaka viazi mwezi wa 5 wa 6, ambao viazi kama Sangita vinakuwa vimeshaanza kuota, vimeshakosa ubora. Kwa halmashauri tutakosa mapato, itakuwa mbegu badala ya kuwa viazi vya kuuza sokoni. Kwa hiyo niombe kwenye maeneo haya barabara hizi zitengewe kifungu cha matengenezo ya dharura, na bila kusahau barabara ya Luponde, Lusitu, Miva kuelekea Njelele. Hizo barabara pia ni muhimu sana. Lakini vile vile kuna taarifa ya NJUWASA imetaja hali ya ukusanyaji, hali ya matarajio ya ukusanyaji wa maji au upatikanaji wa maji mara baada ya mradi kukamilika, kwamba lita milioni 16 zitakuwa zinavuna nadhani kwa siku kutoka lita milioni 4. Hebu naomba tujipange vizuri. Tujipange vizuri isije kaonekana maji yanavuja mahali, sababu mabomba yaliyo mengi, sababu maji yatakayokuja yakilinganisha na mfumo wa zamani, mkandamizo wa maji utakuwa ni mkubwa sana. Kwa mkandamizo mkubwa, vile vibomba vilivyokuwa vimewekwa miaka ya nyuma vinaweza kuwa vinapasuka pasuka. Kwa hiyo tujipange vizuri wakati wa kuunganisha na zile laini za zamani ili isilete madhara kwenye badala ya kujaa maji kuingia kwenye matumizi, baada yake maji yakawa yanamwagika tu mitaani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoja niseme kuna miradi hapa inaripotiwa ikiwemo mradi wa Igongwi mpaka Wemba. Habari hii imekuwa ni ya muda mrefu mno, tangu 2018. Kwa hiyo tumevuka na uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Tukasema jamani, tuwaleteni maji, wakatuvumilia. 2020, jamani tuwaleteni maji, wakatuvumilia. Sasa nataka tuingie 2024 kwenye uchaguzi, maji bado. Na nimesoma taarifa humu, wanasema majibu yaliyotolewa kwamba ifikapo Januari maji yatakuwa yanatoka. Yes, Januari. Na hii leo ni Januari. Leo hii ni Januari, tunaingia kesho Ni Februari, hakuna maji. Ipo shida ambayo ni kubwa tu, ni heri tukaeleza ili wananchi wetu, kwa sababu wananchi wetu wanatuuliza tuchimbe visima. Naambia jamani, hebu msubiri maji yanakuja. Sasa hebu fikiria mwananchi unamjibu hivi toka tangu 2019, 20, 21. Sisi wanasiasa tutakuwa kwenye mazingira magumu. Na sasa hapa naona tena wanasema Uwema ni kama wameitoa. Uwema tena kuna mchakato wa kupata maji yani ya kipekee yake. Sasa hapo ndio yananikatisha tamaa. Sasa kama yanakuja yale kesho kutwa tu. Sasa kwa nini mchakato mwingine unaanzishwa? Tafsiri yake huu mradi ni kama vile umesizi. Kwa hiyo mimi niombe sana tupate majawabu ya